الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Leo ni siku ya Ijumaa, biidhnillahi tabaraka wa taala tutaianza darsa yetu hii ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, na mimi ambao niko mbele yenu hapa insha Allah tutakuwa natumia tafsiri inayoitwa Tafsiri al-Karim ar-Rahman fi Tafsiri al-Kalam al-Mannan, taalifi al-Allama al-Sheikh Abdul Rahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa hiyo kwa wale ambao watakokuwa na tafsiri hiyo, basi tutakuwa tunasoma kama ambavyo tutakapokuwa tunaona insha Allah. Kwa hiyo wale ambao walikuwa hawana tafsiri tutakuwa tunatumia baada ya kusoma hii tafsiri ya neno kwa neno, baadaye itaingia katika tafsiri ambayo ilikuwa ametafsiri wanazuoni. Sisi tumefahamiana? Naam. Kwa hiyo kwa kuanza, kwa sababu wengi wetu sura ambazo tulikuwa tunazifahamu ni zile sura za kijuzuuni. Kwa hiyo tuanze juzuu ya Amma, tukimaliza juzuu ya Amma tutakuja juzuu ya Tabaraka, tukimaliza juzuu ya Tabaraka tutakuja Kadisamia, mpaka kwa taufiki ya Allah tutamaliza msahafu wote biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tutaanza na suratul Fatiha. Tutaanza na suratul Fatiha ambayo suratul Fatiha sote tunaifahamu kwamba ni sura ambayo tuitumia katika swala tano. Suratul Fatiha ni sura ambayo tunaitumia katika swala tano na tunaitumia hata katika mambo mengineyo ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala sura hiyo akiombwa kwa sura hiyo, basi Allah huwa anatoa msaada wake katika kuhakikisha kwamba anawapa shufaa wale waja wake. Na sura hii ni sura ambayo ilikuwa kubwa, pamoja na kwamba tunaiona kwamba aya zake ni saba, lakini ni sura ambayo ilikuwa kubwa, ina maana pana, imekusanya maana ambazo zilikuwa kubwa sana, na sisi tutaona maana zake ambazo zilikuwa zimekusanywa katika sura hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ni sura ambayo ina majina mengi sana. Miongoni mwa majina yake au majina yake ambayo yalikuwa maarufu ni suratul Fatiha, ni suratu al-Fatiha. Kadhalika vile vile inaitwa Ummul Kitab, vile vile inaitwa Ummul Kitab kama ambavyo ilivyokuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo hadithi hizo zimeitaja sura hiyo kwa jina hilo la Ummul Kitab. Na vile vile ni Shifa, yani sura hiyo vile vile miongoni mwa majina yake ni Shifa. Na iliwahi kutokezea katika kisa kimoja, masahaba walitoka walikwenda katika safari. Kufika katika safari, wageni siku zote wanapofika katika sehemu wanahitajika kwamba akirimiwe. Kwa hiyo walipofika katika ile sehemu, wale watu wa mji ule wakakataa kuwakirimu wale watu, yaani wale masahaba waliotoka kufika pale wakakataa, wale watu wa pale wakakataa kuwakirimu wale. Kwa hiyo kwa bahati Allah akajalia yule bwana wa sehemu ile, yani katika kila mtaa au katika kila kijiji huwa kuna kiongozi anakuwa anaongoza katika ile sehemu, katika ule mtaa. Sasa yule bwana wa kabila lile au sehemu ile akaja kutafunwa na nyoka. Sasa baada ya kutafunwa na nyoka, wakamhangaikia kumtafutia dawa huku na kule, mpaka wakasema, jamani, lakini katika mji wetu kuna watu wageni wameingia, hebu twendeni tukawaulize, pamoja na kwamba sisi tumekataa kwa kirimu kuwafanyia ikramu, twendeni tukawaulize, inawezekana kwa pengine ikawa kwa wao iko dawa. Kwa hiyo wakaenda wakauliza, je, kuna nyinyi iko dawa? Bwana wetu ametafunwa na nyoka. Akaambia ndiyo ipo, lakini kwa sharti, sisi tutamfanyia tiba, lakini kwa sharti. Sharti yake kwamba lazima mtugeie sehemu ya mali kama mbuzi au nini, lakini lazima mtumegee sehemu, kwa sababu mmekataa nyinyi kutupa ile haki ya ugeni. Basi wale wakasema tuko tayari sisi, tunachokitaka huyu bwana wetu apone, aondokane na hili tatizo. Kwa hiyo mmoja katika wale maswahaba kiongozi wao akamwambia basi twendeni kwa huyo mtu wenu. Kwa hiyo akaenda katika ile sehemu ambayo alikuwepo yule mtu, akaonyeshwa sehemu ambayo alikuwa ametafunwa, ilikuwa sehemu ya mguuni. Kwa hiyo akamsomea pale Suratul Fatiha, akamsomea mara saba, kila anapomsomea anampulizia vimatemate mpaka inafika mara saba, basi ikawa kama kwamba hakutafunwa, maanake alipoa pale pale. Kwa hiyo akageiwa Ile mali wakaichukua ile mali, wakasema hii mali hatugawani mpaka tufike kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukamuulize. Kwa hiyo wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamhadisia ile tukio, wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mmejuaje kama sura Fatiha ni shifa? Akamwambia Rasulullah, mimi nimeona tu nimsomee sura hii na Allah akampa uzima. Lakini hawa ni masahaba wa Mtume, imani zao zilikuwa ni kubwa sana, na sisi vile vile tukijijenga na imani ambazo kama za kwao, vile vile tutaweza kuzitumia sura hizo na zitaweza kuleta maajabu ambayo yalikuwa makubwa. Kwa hiyo miongoni mwa jina lake vile vile ni Ash-Shifa, na ni sura ambayo ina maelezo mengi sana, na tukisema tuyasome maelezo yote tutakuwa hatuwezi kuyamaliza kwa darasa mbili, tatu mpaka nne, itakuwa bado tunasoma maelezo ya sura Fatiha. Kwa hiyo tuingie katika sura yenyewe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, kwa jina la Allah mwingi wa rehma. Bismillah, kwa jina la Allah Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahim, na mwenye kurehemu. Baadhi ya watu wanatafsiri kwamba Arrahmani Arrahim kwamba mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, lakini kauli ambayo ilikuwa sahihi kwa maana Arrahman, yeye Allah mwenyewe anasifikana kwa wingi wa rehma. Arrahman, yeye Allah mwenyewe anasifikana kwa wingi wa rehma, na jina hili haifai kuitwa kiumbe yake yoyote yule. Jina hili Arrahman haifai kuitwa kiumbe yoyote yule. Kwa hiyo yeye Allah anasifikana na sifa za wingi wa rehma, Arrahim, na mwenye kurehemu waja wake, kwa maana anarehemu waliokuwa waumini na anarehemu waliokuwa makafiri hapa duniani, lakini akhira rehma zake atakwenda kuwahusishia wale ambao walikuwa waumini tu. Alhamdulillah, shukrani zote na siku shukuru wa Allah, au vile vile wakasema kila sifa njema na siku shukuru wa Allah. Rabbil alamin, Mola wa viumbe wote. Arrahmani, mwingi wa rehma, Arrahim, na mwenye kurehemu. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Na hapo kuna usomaji wa namna mbili, Maliki yaumiddin kwa mimu kuvutwa, Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya malipo. Na vile vile pana usomaji wa mimu kutokuvutwa, Maliki yaumiddin. Viraa vyote hivyo, visomo vyote hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevisoma. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Amevisoma, ima kwa kuivuta Maliki yaumiddin, ambacho hicho ndio kisomo ambacho kilichokuwa tumekizoea sisi kukisoma, lakini vile vile kipo kisomo ambacho kinasema Maliki yaumiddin, yani bila ya kuvutwa, bila ya kuvutwa hiyo mimi. Kwa hiyo ukija msikia msomaji anasoma hivyo kwamba Maliki yaumiddin, usije ukasema kwamba amefanya nini, amekosea, bali amesoma sawa sawa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alisoma hivyo Maliki yaumiddin bila kuvuta hiyo mim. Na vipo visomo ambavyo vilivyokuwa vimepita huko nyuma ambavyo watu wametofautiana visomo kama saba, na katika kipindi cha Khalifa Uthman bin Affan visomo vilikuwa ni vingi na watu sasa wakawa wanasoma visomo tofauti tofauti. Kwa hiyo akapelekewa shauri yeye Uthman bin Affan kwamba unaonaje Amiri al-Mu'minina kwamba hii Qur'ani tukaikusanya sisi tukawa sasa tunasoma kwa kisomo kimoja. Uthman akaona kwamba ni wazo ambalo lilikuwa zuri. Kwa hiyo akaamrisha, kwa sababu wakati ambapo Abubakari aliamrisha kwamba Qur'ani ikusanywe, wakakusanya Qur'ani, nyingine ilikusanywa kwenye ngozi, nyingine ikakusanywa katika sehemu tofauti tofauti. Lakini katika kipindi cha Umar bin Khattab Qur'ani ikakusanywa ikawa katika msahafu mmoja, ikakusanywa ikawa katika msahafu mmoja. Kwa hiyo kwa kuwa imekusanywa katika msahafu mmoja, kwa hiyo watu wakawa wanasoma kwa msahafu ule na akawa wanaendelea kusoma kwa kutumia msahafu ule wa ambao Umar bin Khattab alitoa amri kusanywe. Sasa Umar akafariki. Baada ya Umar tunafahamu khalifa alikuwa ni nani? Ni Uthman bin Affan. Kwa hiyo Uthman bin Affan yeye ndiyo akawa kwamba katika ukhalifa wake, baada ya kupewa ushauri na baada ya kushauriwa na wale ambao walikuwa wanamshauri, basi akamwambia kwamba hii Qur'ani tukusanye na watu wao wanasoma kwa kisomo kimoja. Basi wakakubaliana juu ya hilo. Kwa hiyo Uthmani akatoa ujumbe. Uthmani akafanya nini? Akatoa ujumbe uende kwa nani? Kwa Hafsa. Hafsa ni mtoto wa Umar bin Khattab. Hafsa ni mtoto wa Umar bin Khattab, kwa sababu Umar alipokufariki msahafu ule akauacha kwa mwanawe Hafsa ambaye ni mke wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwake wa Mtume. Kwa hiyo baada ya kufika pale Yule akamwambia yule mjumbe aliyotumwa na Uthman, akamwambia Amiri al-Mu'minin ameniamrisha kwamba ule msahafu alioacha baba yako umwazime, ili awakusanye wale wasomaji wakusanye Qur'ani kwa kisomo kimoja, akisha watu wote wasome kwa kisomo kimoja. Hafsa akatoa ule msahafu akampelekea Amiri al-Mu'minin Uthman bin Affan. Kufika pale akakusanya wale wasomaji wa Qur'an wale kwa hifadhi Qur'an, kwa hiyo akaandika Qur'ani yote katika msahafu na ikawa kisomo hicho ndo kisomo kimoja. Baadaye sasa akaamrisha zile Qur'ani zote zilizoandikwa zile kwa visomo tofauti tofauti, na zilizoandikwa katika ngozi, katika karatasi, katika machaparara ya mtende, zote zilikusanywa, kisha baadaye zikakusanywa zikatiwa moto. Umefahamu? Zikatiwa moto, na akasema kwamba usomaji wa Qur'ani itakuwa kwa msahafu huu ambao ulikuwa tumeukusanya hapa, na ndio huo ambao ulikuwa tunao sisi mikononi mwetu. Kwa hiyo riwaya hiyo ya nani ya kufika mpaka kwa Uthmani hiyo, yani kwamba Uthmani yeye ndo ambaye alikuwa amefanya juhudi hiyo, na mpaka sasa msahafu ukawa kwamba uko katika hali hiyo ambayo tunauona. Kwa hiyo vile visomo vingine watu wanavisoma katika kujua kwamba visomo hivyo vipo, lakini kama mtu anajua visomo hivyo hawezi akaja moja kwa moja katika msikiti akesha akasema kwamba asome kwa visomo hivyo, kwa sababu akisoma kwa visomo hivyo, sisi ambao walikuwa hatuvijui visomo hivyo tutaona huyu anafanya anakufuru na anakosea. Kama mmoja yeye alikwenda dukani akasema nataka msahafu, akapewa msahafu. Baada ya kupewa msahafu akaona mbona hii Qur'ani naona imebadilika, akasema jamani, Qur'ani imebadilishwa. Sasa mimi baada ya kuona kunitumia nikamwambia haijabadilishwa hiyo, wewe kwanza ulikuwa uangalie nyuma ya gamba lake, kama hii gamba hii kufungua hapo gamba hapo, ima wanaandika hapo au wanaandika baada tu ya hiyo gamba kufungua, wanaandika kwamba hii ni riwaya ya Hafsi mpaka kufikia kwa Uthmani, au hii riwaya ya Warshi mpaka kufikia kwa nani. Kwa maana sio ile Qur'ani ambayo tunaisoma sisi kwa riwaya ya Uthman, na maana inakuwa inabakia pale pale, maana inakuwa inabakia pale pale. Sasa wale ambao tumeambiwa watakuja watabadilisha Qur'ani, wataibadilisha maana yake wataitoa katika zile maana zake na ile yale matamko yake. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwa katika hali kama hiyo. Kwa hiyo hapo katika Maliki Yaumiddin Mtume sallam ameweka hivyo kwamba usomaji wa namna mbili, amesoma kwamba Maliki Yaumiddin kwa mimu kuivuta na vile vile mimu kuto kuivuta, Maliki Yaumiddin. Naam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiyo tunakuabudu na wewe tu ndiyo tunakuomba msaada. Sasa wewe tayari ukishakusema kwamba wewe tu ndiyo tunakuabudu, na Allah tazama namna maneno alivyoyajenga, ameyaweka katika hali ambayo ya ufasaha mzuri sana. Manake ameyazungumza maneno hayo Allah katika hali ya ufasaha mzuri sana. Iyyaka na'budu, manake ameitanguliza dhamiri hiyo, inafidisha hasri, manake inafidisha hakuna mwingine ambaye anastahili kuabudiwa isipokuwa ni nani? Isipokuwa ni Allah tu subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema iyyaka na'budu, wewe tu ndiyo tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndio tunakuomba msaada. Sasa kuna watu wanamwabudia Allah, lakini vile vile wanawaomba msaada wengine asiyekuwa Allah. Kuna mambo kweli msaada unaweza kuwaomba wale viumbe wenzako katika lile ambalo wana uwezo nalo wa kusaidia katika jambo hilo, lakini kuna mambo hayastahiki. Utakuta watu wanakwenda katika makaburi, wanasujudu pale, wanaomba pale katika yani yale makaburi, wanasema kwamba makaburi ya mawalii, makaburi ya masharifu, wanaomba, wanasujudu pale, kisha wanaomba. Sisi tumefahamu. Kumbe alikuwa anastahili kuombwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa ukiwaambia haya, wengine wanakuwa wanakasirika kwa sababu zile hali wako nazo zile za kwenda katika kuomba katika makaburi pale, wakasujudu pale, zile hali wanakuwa wako nazo. Kwa hiyo ndio ukiyazungumza haya anakuwa anakasirika. Na hizi ni hali ambazo shetani amewafikisha watu hapo, kwa sababu shetani amechukua hali yeye ya kuwapoteza viumbe, na kwa kweli amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana baada ya sisi viumbe kuacha ule utaratibu wa Uislamu aliokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukisoma Qur'ani wewe wakati uko katika swala unaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio tunakuomba msaada, maana yake hustahiki tena ibada zako nyingine za msaada ukazipeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah. Ukaenda wewe una shida labda ya mtoto, kama baadhi ya watu hususan wanawake huwa wanadanganywa na watu wanasema kwamba wewe ukienda katika kaburi la sharifu fulani, akesha ukavua nguo zako, Kesha ukagaragiza ile sehemu yako ya siri, basi hapo wewe ukirudi tu kwa mume wako unabeba mimba. Kwa hiyo mwanamke akaonekana kwamba anatoka usiku anakwenda katika kaburi hilo. Akifika pale anavua nguo zake, kisha anafanya nini? Anagaragiza ile sehemu yake ya siri, kisha akirudi kwamba abebe mimba kwa nani? Kwa mume wake. Haya ni mambo ambayo kwa sio sahihi. Haya ni mambo ambayo kwa si sawa kabisa, na watu wanayafanya hayo na watu wanaambua hivyo, lakini mambo ambayo yalikuwa Uislamu umeyakataza. Bali jambo la kubeba mimba na jambo la kukadiriwa mtoto hili lipo katika milki ya Allah, na yeye Allah ndiyo ambaye yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha. Yeye Allah ndiyo ambaye anasema hayo kwamba yeye ndo anompa amtakaye kumpa mtoto wa kike, na yeye ndo anompa amtakaye anampa mtoto wa kiume, au anamchanganyishia, anampa wa kike na wa kiume. Wayajalu man yashau aqima, anamfanya yule mwingine akawa ni tasa, hazai kabisa. Ni yeye Allah anafanya yeye, kwa sababu kwanza hivi viwili viwili ameviumba yeye, wala kuna ujanja mwingine kaoa, yani baada ya kuoa tu mwaka ule ule Allah akamruzuku mtoto. Sasa akasema mimi kidume bana, wewe tangu siku ile unacheza mwaka ngapi huu? Unacheza mpaka leo, hebu njoo azime bukta yangu basi. Simefahamu kuna baadhi ya watu wanazungumza hayo, maana yake kwamba bukta yake baraka akivaa atapata yale mazohari ya kusema na yeye afanye nini, afanye mambo. Sasa hayo ni mambo ambayo yalikuwa si sahihi. Hakuna ujana dume katika upande huo, bali haya yote yapo katika milki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo ambaye mwenye kujalia hayo, sio kwamba mtu yeye ndo anayafanya hayo. Naam, ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Sirata hiyo wametafsiri maulama kwa njia, kwa maana tofauti tofauti. Wako ambao walisema kwamba sirati ile yenyewe ambayo itakayokuwepo siku ya Kiyama, na hiyo ipo, kwa maana hapo watu watapita katika sirati. Wako ambao watakopita kama mwesa papa washapita, na wako ambao watakopita kama upepo rih, ambao Mtume sasa anasema hivyo kwamba atapita kama upepo vup, yani upepo unapita kwa nguvu yani. Na wako ambao watakopita kama mwendo wa farasi wa spidi, na wako ambao watakopita kwa mwendo wa kasi lakini tofauti na ule wa spidi, na wako ambao watakwenda polepole lakini pia watakiuka, na wako ambao watasota lakini watakiuka, na wako ambao watapita lakini kwa tabu ya hali ya juu lakini watapita. Akesha sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika sirat kuna kalali, kuna makoleo, yani imewekwa makoleo, yani yanafanya hivi, yanamnyakua mtu, yani yakimnyakua mtu yanamtia katika jahannam. Maana yake kwamba sirat chini kuna mashimo ya moto wa jahannam. Kwa hiyo kuna watu watapita watatumbukia katika moto wa jahannam, watakuwa hafiki hata katika hukumu, kwa maana ataingiza katika moto wa jahannam, waliyadhu billah, Allah atukinge. Kwa hiyo sirati ni njia ambayo nyembamba sana, mtu atapita kwa mujibu wa matendo yake ambayo alikuwa ameyafanya. Yani yale matendo ambayo wewe ulikuwa umeyafanya ndiyo ambayo atakayokupa nguvu uvuke katika sirati. Sasa ikiwa mtu mshirikina hapo hapigi hata hatua mbili, ikiwa mtu ni mzinzi mzinifu hapigi hata hatua tatu, ikiwa mtu anafanya mambo ambayo kwa mabaya ya kumkera Allah na akafa katika hali hiyo, hakuwa mwenye kuleta toba, basi atakuwa katika hali ya kuingia katika moto huu wa jahannam na atatumbukia, ataanguka katika sirat. Waliyadhu billah, Allah tukinge. Sirata alladhina, njia ya wale ambao an'amta alaihim, wewe uliokuwa umewaneemesha. Maana unamwambia Allah. Kwa hiyo pale unapokuwa katika swala jifahamu kwamba upo karibu na Allah sana. Unapokuwa katika swala jielewe kwamba upo karibu na Allah sana. Ndio Allah akakuletea maneno hayo wewe unayasema kwamba njia, tuongoze katika njia ya wale ambao uliowaneemesha alaihim, juu yao, ambao tutawaeleza. Ghairi almaghdubi, sio wale ambao walikuwa wamekasirikiwa, alaihim, juu yao, wala dhalin, wala wenye kupotea. Hayo ni maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika sura hiyo. Kwa hiyo tukiingia katika tafsiri yenyewe, tafsiri ya Imam Saadi anasema bismillah, kwa jina la Allah, ai maana yake abtadiu, ninaanza mimi, bikulli ismi lillahi ta'ala, kwa kila jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe pale ambapo unapofanya jambo lako lolote lile, mfano unatia udhu, unapotia udhu unatakana useme bismillah, kwa sababu udhu Mtume sallallahu alayhi wasallam amefahamisha. Kwa hiyo ukitaka kutia udhu sema bismillah. Sasa je, kutia udhu chooni inafaa? Ndiyo inafaa. Sasa ikiwa inafaa, nitasemaje bismillah chooni? Utapitisha katika moyo wako, utapitisha katika moyo wako ile bismillah.
Na hii maana yake inapatikana wepesi kwa wale ambao wanakaa katika majumba kama Michenzani na majumba mengineyo, ambao sehemu zao zinakuwa majumba yameingiliana ndani kwa ndani. Kwa hiyo vyooni ndio wanamaliza kila kitu chao. Kwa hiyo unaruhusika kutia udhu chooni, lakini bismillah utaisemea ndani ya nini? Ndani ya moyo. Lakini ikiwa ipo sehemu ambayo ilikuwa sio chooni, basi au la utie udhu katika sehemu ambayo ilikuwa sio ya nini. Lakini mwingine inaweza kumpitikia, sasa uko chooni utatia udhu vipi? Yani umejistiri au kwamba uko kama ulivyozaliwa? Hata kama ukiwa kama ulivyozaliwa, kwa sababu hakuna sharti ya kwamba ukitia udhu kwamba lazima umejistiri. Hakuna sharti hiyo. Umefahamu? Yaani utatia udhu vyovyote vile ambavyo utakapotia udhu, lakini baada ya kushakujitia udhu usijiguse tu. Umefahamu? Sasa ili uondokane na tabu hiyo, bora uvae nguo kisha ndio ufanye nini? Tie udhu, kwa sababu huwezi ukajiaminisha. Umeelewa? Huwezi ukajiaminisha. Sasa ukishakukoga basi vaa nguo, jikaushe vizuri, akishavaa nguo zako shatia udhu. Umeelewa? Ili maana yake usije ukajigusa baadaye tena zile sehemu zako za siri. Na hii bismillah, katika kila jambo ambalo unalifanya basi anza kwa kusema bismillah. Kila jambo ambalo unalifanya sema bismillah, kwa maana unaanza jambo hilo. Hata unapokutana na hali yako, Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amefahamisha dua, sema kwamba idha ata ahadukum ahlahu, atakapomwendea mmoja wenu ahali yake, mke wake, faqala bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannib shaitani ma razaqtana fa in qaddara lahuma waladun, yani kwamba mtu atakapomwendea ahali yake na akasema bismillah kwa jina la Allah, kisha akasema ewe Allah tuepushe sisi na shetani na tuepushe na shetani kile ambacho utakachokiruzuku. Basi Mtume anasema pakikadiriwa mtoto katika lile tendo lao la ndoa, mtoto huyo hatahudhuriwa na shetani, lam yadhurruhu shetani, shetani hatomdhuru. Lakini watu katika sehemu ambazo wanasahau kumtaja Allah, sehemu mbili kuu. Kwanza, sehemu ya kwanza hapo wanapofanya tendo la ndoa wanasahau kabisa kumtaja Allah, kwa sababu kichwani kunakuwa kuna mambo sijui mambo gani, yani kuna mambo ambayo yashabadilisha ile akili. Tumefahamu? Lakini katika sehemu ya pili vile vile kwamba wanapokwenda haja, mtu imemshika haja na hususan mkojo umemshika au haja kubwa imemshika, basi yeye anaingia chooni hafla tuhuru na malango anagonga gonga tu, hakumbuki kabisa kumtaja nani? Kumtaja Allah. Sasa ikiwa kwamba mtu hajamtaja Allah katika sehemu hizo, ndiyo sehemu ambazo shetani huwa anakuwa karibu sana na yule mtu. Sehemu hii ya tendo la ndoa, ikiwa hujamtaja Allah, ina maana shetani yeye anashiriki katika tendo la ndoa. Ndio mtu anazaliwa mtoto anakuwa mtundu, anazaliwa mtoto anakuwa na mambo ya kiajabu ajabu, kwa sababu shetani yeye alikuwepo katika lile tendo la ndoa. Sasa inatakana kwamba unapofanya tendo la ndoa umtaje Allah. Na vile vile chooni, unapotaka kuingia, hujafungua mlango wa chooni, uko pale chini ya mlango wa chooni, usome dua ya kuingia chooni. Kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa wanamfanyia mambo Uswahili, kuna watu walikuwa wanamfanyia Uswahili. Sasa alikuwa anajitahidi katika dini, ameshikamana na dini. Katika kushikamana kwake na dini, ikawa kwamba wakatumiliwa majini, majini wakawa wanatumwa. Na mtu akitumiliwa majini akawa yeye analeta adhkari, basi wale majini wanakuwa mfiki. Kwa hiyo akawa yule jini anamuinda tu, yaani mwanamke anapokwenda na yeye anakwenda naye, anapokwenda anakwenda naye. Sasa siku hiyo yule mwanamke akaingia chooni, lakini akasahau kusoma dua ya kuingia chooni. Kwa hiyo kitendo cha kusahau dua ya kuingia chooni, basi yule jini akaingia chooni, akisha akakaa juu ya ukuta pale, akajigeuza nani? Paka kubwa hivyo, akisha akajitupa pale kwa nguvu pale mbele ya mwanamke. Yule mwanamke akafadhaika. Kufadhaika manake sasa mtu akifadhaika akili inakuwa ipo katika normal, ipo katika abnormal, yani ipo katika condition ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba yupo katika condition ilikuwa sio ya kawaida, sasa ikabidi kwamba pale sasa ndio afanye nini jini aweze kumwingia. Akamwingia kiwepesi kabisa. Sasa hizi ni hali ambazo shetani anakuwa anazitumia. Kwanza mtu anamsaulisha utaji wa Allah, na haya ameyasema Allah kwamba Allah anasema istahwadha alaihim shaitan faansahum dhikra Allah, shetani huwatawalia viumbe kisha akawasaulisha jambo la kumtaja Allah, wasaulisha kabisa jambo la kumtaja Allah. Akiwasaulisha jambo la kumtaja Allah, sasa kuna vitu ambavyo anavijenga. Kwanza alkhawfu shadid, alfaza'u shadid, akisha kwamba inkibabu fi shahawat. Hizi ni hali ambazo anazijenga. Akiziweka hali hizo, basi ndo anaweza kumwingia mtu na kumcontrol anavyotaka.
Hofu kali, yani mtu akawa na hofu kali sana. Kuna watu wana hofu kweli kubwa sana, yani mtu kumtoa saa 2 hatoki, na lao kwamba ataamshwa na hali yake, hey, nimesikia kama uani kuna mtu ule mlango wakati si umefunga, basi kama aibe macha bebe uani tu, lakini hakutokei kisema. Sasa wewe ni mwanamume unamuonyesha nini mke wako? Sasa ulikuwa utoke wewe, na ukitoka wewe japo kwamba unaoga, lakini toka japo chukua panga tucharaza, yuko hapo mtu aliyoingia, basi ukicharaza vile kama yule mtu kaingia kweli anaweza kuondoka, lakini sio kwamba ujionyeshe udhaifu kwa mke wako wakati wewe ni kiongozi. Sasa hofu ikiwa kali inakuwa katika hali kama hiyo, shetani anapata wepesi, na fadhaa ikiwa ni kubwa, akili ikawa haipo katika condition yake ya kawaida, shetani anapata wepesi wa kumwingia mtu na kisha kumuingiza mtu katika matamanio ya maasi, yani kwamba mtu akazama katika matamanio ya shahawa, basi sehemu hizo shetani huwa anazitumilia kuweza kumchezea mtu. Kwa hiyo wewe katika kila hali yako mtaje Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unaposema bismillah ukawa unavua nguo, basi Mtume sallallahu anasema kwamba mtu huyo amejiwekea stara asionekane na shetani. Na hiyo ndio dua kufungulia nguo. Ukasema bismillah, yani ukivua nguo sema bismillah, inakuwa ni stara. Mtume sasa anasema kwamba sitru baina aurati bani adam wa ayunil jani an yaqula muslim bismillah, yani stara iliyokuwepo baina ya macho ya majini na nyuchi au aibu na zile tupu za wanadamu ni mwanadamu anapovua nguo aseme bismillah. Akisema bismillah tu basi hakuna jini yoyote wakati anapovua nguo akamuona, anakuwa katika stara. Sasa tuulizane sisi wakati mara ngapi tumekafirika kuvua nguo tukawa tunavua nguo bila kusema bismillah. Kwa hiyo ikiwa tumekafirika mara ngapi tushachunguliwa na majini? Ha? Mara nyingi sana. Yaani majini washatuchungulia mara ambazo zilikuwa hazihesabiki kabisa, kwa sababu tunajisahau katika kumtaja Allah wakati tunapovua nguo. Lakini ikiwa unamtaja Allah hakuna jini yote anokuchungulia. Na jini akikuchungulia kuna hali mbili. Ikiwa wewe mwanamume na jini alokuchungulia ni mwanamke, basi anakupenda. Akishakupenda ndo anakufanya kwamba wewe ndio mume wake. Mwingine anasema kilifahame mume basi imetoka hiyo, haina tatizo, ndo raha. La, sio raha, kwa maana anakuharibu kisaikolojia na anakuondosha kwamba wewe fikra za kuoa zinakuwa hazipo kabisa. Na ukitaka kuoa tu, labda wazee wamekaa wanashauriana kwamba sasa mwanetu tukupe mke, unaweza kukubali vizuri pale, lakini anakujia usingizini anakuambia we, kwani mimi sipo nikusikie tena kwamba useme ukubali jambo la kuoa. Basi asubuhi tu akiamka, mimi sitaki tena, basi kwa sitaki kabisa kusikia habari hizo. Kumbe tayari jini kashafanya nini? Kashamjia usiku, kashamtisha. Na ikiwa mwanamke na jini ambaye alikuwepo ni wa kiume, basi ndo anakuwa yuko karibu na yeye. Na majini wengine mabaradhuli, kama vile ambavyo unavyoona binadamu. Binadamu kuna watu wanafanya maasi ya ushoga, na majini nao vile vile wako hivyo. Kama vile unavyoona wanadamu wana nguvu, basi kuna majini nao wanatumia nguvu. Kuna wanadamu wana elimu, nao majini wanatumia elimu. Katika kila hali ambayo wanadamu Allah aliwaruzuku na majini nao wameruzukiwa hizo hali, isipokuwa tu kwamba mazingira yao majini yamefanywa kuwa ni dhalili sana. Kwa maana mazingira yao ya kulala kwao, ya kula kwao ni mazingira ambayo yalikuwa dhalili. Chakula chao ni vyakula ambavyo majani jani wanakula, na wale majini wa Kiislamu ile mifupa ile ambayo sisi tunakula ile tukaitupa ile, basi ile Allah anakuwa anaitia nyama katika namna ambayo anajua yeye, kisha ndio vyakula vyao majini wanakula. Kwa sababu kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukuliwa na majini. Siku hiyo alipochukuliwa na majini, ikawa maswahaba wanamtafuta Mtume kuanzia asubuhi mpaka jioni hawajamkuta, hawajamuona. Katika kila kona ya Madina wamemtafuta Mtume hawajamkuta. Na namna maswahaba walivyokuwa wanampenda Mtume, walikuwa wanampenda katika kiwango hicho kikubwa kabisa, wakalala hali ya kuwa na huzuni kubwa. Siku ya pili yake wanamuona Mtume anatokea usawa mbali, anakuja zake. Wakakusanyika akamwambia Rasulullah, sisi jana tumelala hali ya kuwa tuna huzuni kubwa, tunakutafuta wewe, ulikuwa umeenda wapi? Tumekutafuta mote hatuja kuona. Akamwambia alikuja dai, yani mlinganizi wa kijini, ananiambia kwamba nende nikawafikishie nikawaelimishe watu wao dini, na yeye mtume ameletwa kwa binadamu na majini. Kwa hiyo akaenda kuwasomesha wale majini. Baada ya kuwasomesha sasa ndo na wao wakawa wanasomeshana kule. Sasa maswahaba wakataka kujua Akamwambia twendeni nikakuonyesheni athari zake. Wakaenda akaonyeshwa zile athari zake. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba na ile mifupa ambayo tunayokula sisi ni mifupa ya majini, ni vyakula vya majini, yani ile nyama tunayokula tukaibakisha inakuwa ni chakula cha majini, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam wale majini walimtaka kwamba waombe dua ili wapate chakula, ndio wakaombea dua kwamba ile mifupa ambayo wanadamu wanaoitupa majani ndio itakuwa ni chakula chao. Kwa hiyo mifupa ile ambayo inatupwa ile, basi majini wa kiumini ndio wanakula. Sasa majini maisha yao ndio yako katika hali kama hiyo, katika miti, katika majumba mabovu, katika sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo jini hufanya bidii zote kutaka kummiliki nani? Mwanadamu, ili alale katika godoro ambalo analala mwanadamu. Akimiliki hilo, basi yeye ndo anaitwa nani? Anaitwa bwana kwa wale watu wake. Yaani jini akiweza kummiliki mwanadamu akamcontrol akamwendesha, basi kule anasifiwa katika kabila lake. Ah, wewe kweli mwanamume. Kwa sababu mwanadamu amefanywa kuwa ni khalifa. Sasa leo akawa jini ndio akawa yuko juu, wanakuwa wanasifiana, wanapongezana. Kwa hiyo wewe unapotaja jina hilo bismillah, jini hashiriki wakati unapofanya tendo la ndoa, jini hashiriki wakati kwamba unapoingia chooni, jini hashiriki katika wakati unapokula chakula, jini hakuoni wakati unapovua nguo, na katika kila hali zako ukawa unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio sifa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhkuru Allah fi kulli ahyanihi, alikuwa akimtaja Allah katika hali zake zote, alikuwa akimtaja. Akikaa anasoma bismillah, akinyanyuka anamtaja Allah, akiingia ndani anaingia anamtaja Allah. Na kuingia ndani vile vile Mtume pia ameielezea kwamba wewe unapoingia nyumbani kwako ukasoma dua, basi shetani huambia wale wenzake, leo hamna sehemu ya kulala. Yaani huambizana, hamna sehemu ya kulala. Lakini ikiwa mtu ameingia ndani na hajasoma dua, basi waite yule shetani huwaita wenzake, njooni jamani, tushapata sehemu ya kulala. Umefahamu? Kwa hiyo pale unapokaa wewe sasa katika kitanda vile vile kwa pia hujamtaja Allah, ndo anakuja pale wanalala na wewe. Ndio mtu ukiona kwamba ile kaota, mara amepaa, mara ameanguka, mara ameota anafukuzwa na simba ile spidi, anahema, simba ile anafungua mdomo, basi anashtuka. Fahamu kwamba wale ni majini ndio anamotesha vile. Na jini akipata wasaa kama huo na fursa kama hiyo, ndio mtu anamotesha zile ndoto za fadhaa tofauti tofauti, kwa sababu huyo mtu hakulala na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati ule Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba huwa mwanadamu anapoelekea katika kitanda chake anakimbiliwa na viumbe hao wawili. Anakimbiliwa manake wanamwendea viumbe wawili, malaika anamwendea pale na jini shetani anamwendea pale. Sasa malaika anamwambia yule mwanadamu, lala hali ya kuwa unamtaja Allah, maliza siku yako hii hali ya kuwa unamtaja Allah. Akimaliza akimtaja Allah, basi yule malaika anamfukuzia mbalini yule jini, yule shetani. Lakini ikiwa huyu mtu amelala katika miziki, amelala hali ya kuwa kwamba kusoma adhkari zile, yule malaika huwa anaondoka. Kwa hiyo akiondoka sasa shetani ndio anapata nafasi. Akipata nafasi sasa ndio anamuingia katika mwili. Na shetani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna shetani yajri min ibni adam majri ya dam, yani shetani anapita katika hii mishipa damu, katika mishipa damu hivi, kama vile damu inavyotiririka katika mishipa yake. Kwa hiyo anapita, na kwa sababu amepewa uwezo wa kujigeuza akaingia katika kiwiliwili. Umefahamu? Mtu baadhi ya wakati anaweza kaisi kama kichomi hivi, anaweza kaisi kitu fulani kinamtambaa, kwa sababu shetani amepata fursa ya kuingia katika kiwiliwili. Kwa hiyo akiingia katika kiwiliwili ndio anafanya mambo yake ya manyago manyago. Na hata ikisoma adhana hizi adhana zikisoma hizi, wale mashetani huwa wanakimbia kwa spidi kubwa, na huku wanaachia mizinga. Mizinga mnafahamu? Yaani kutokwa na upepo. Umefahamu? Yaani kwamba wanakuwa wanaachia. Sasa atakapopata sehemu iliyokuwa nyepesi ya kujificha ili ile adhana isimwathiri, basi anajiingiza. Wanakwenda mpaka kwenye bahari, kisha anajiingiza katika bahari. Au akipata kiwiliwili ambacho kilikuwa hakina afya, anajiingiza katika kiwiliwili kile. Yaani hakina kinga kiwiliwili, sio hakina afya kwa maana afya, hakina kinga kile kiwiliwili, anajiingiza katika kile kiwiliwili, akishajificha mule ndani. Sasa mashetani ni maadui wa wanadamu, na hii imeanza tangu siku ambayo mwanadamu anaumbwa. Wakati anaumbwa mwanadamu, imewekwa ile sanamu pale la mwanadamu, manake kile kiwiliwili cha mwanadamu pale kimewekwa, bado hakijatoa roho. Basi ikawa shetani analikagua tu lile. Na ilipofika sasa siku ambayo mpulizwa roho na Allah akasema mpeni heshima huyu ya kumsujudia Nabii Adam, Ibilisi akafanya nini? Akakataa na akaonyesha jeuri na Akafanya uadui, akaanza uadui wake huo. Na yeye ndo alomtoa Adam wapi? Peponi. Yeye ndo alomtoa Adam peponi. Sasa Allah amejua kwamba huyu ni adui wa mwanadamu. Kwa hiyo Allah akamwekea mwanadamu adhkari, kinga za kuzisoma, miongoni mwa hizo hii bismillah. Kwa maana wewe unasema bismillah kila wakati unamdhalilisha shetani na shetani unamfukuza asiwe karibu na wewe. Kwa hiyo usijisahau katika kila sehemu. Unapoingia sehemu hiyo, unapoifanya sehemu hiyo, basi tanguliza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza jambo lako utaliona lina baraka, na vile vile shetani hatuweza kulitawalia. Ndio anasema ai, maana yake abtadiu bikulli ismi lillahi ta'ala, mimi naanza kwa kila jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna lafdha ismu, kwa sababu tamko la ismu mufrad mudaf, ni mufrad ambayo ilikuwa imeegemezwa. Haya masala ya kilugha, kwa maana ni jina moja ambalo lilikuwa limeegemezwa katika jina jingine, kwa sababu ismu ni jina na Allahu nalo ni nini? Jina. Kwa hiyo ilipokuja bismillah, yani hii ismu imeegemezwa kwa Allah. Umefahamu hapo? Kwa hiyo kwa kuwa imeegemezwa kwa hapo, fayaumu jamia asma Allah, jamia asma'illahi alhusna, inakusanya majina ya Allah yote yaliokuwa mazuri. Walillahi alasmaul husna fad'u biha, Allah anasema katika Qur'ani kwamba Allah na majina yaliokuwa matukufu, muombeni kwa majina hayo. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'i, na waacheni wapuuzeni wale ambao wenye kubadilisha katika majina ya Allah. Allah na majina yaliokuwa mazuri, kwa hiyo muiteni Allah kwa majina yake yaliokuwa mazuri. Na sisi tunamuita Allah kwa jina gani kwa lugha ya Kiswahili? Mwenyezi Mungu. Na kuna watu wengine, makabila mengine wanamuita Allah, ukitembea katika baadhi ya makabila huko mikoani huko wanamuita Allah Mungunye, ambayo Mungunye hiyo sehemu unakuta kwamba ni nini? Chakula. Umeelewa? Sasa majina ya sampuli kama haya, kwa sababu hii Mwenyezi Mungu, wanasema wale wazee wa zamani wale kwamba hii inatokana na mwenye izi, mwenye izi manake mwenye utukufu, na Mungu manake ndio muabudiwa. Tumefahamu manake mwenye izi na kuabudiwa. Lakini hii wengi katika sisi Waswahili tunaona kwamba Allah ndiyo maana yake ni Mwenyezi Mungu. Tumefahamu? Lakini si sawa, si kweli hivyo. Allah maana yake tutaitafsiri hapo, kwa sababu ataitafsiri hapo tamko hilo Allah mbele kidogo tu atalitafsiri hapo maana Allah ni nini. Tumefahamu? Lakini sisi ndio tumezoeshwa, kwa sababu sisi tumezaliwa tunakuta wazee wanasema hivyo, wakaja wengine wakakuta pia wanasema hivyo, wanasema Mwenyezi Mungu. Umefahamu? Tukaona kwamba pia ni katika majina ya Allah. Lakini vile vile cha kusikitisha zaidi, sisi Waislamu tunasema Mwenyezi Mungu na Wakristo nao wanasema. Je, tuulizane, Mwenyezi Mungu wetu sisi na Wakristo ni mmoja au tofauti? Ndio huyo huyo. Sisi tunasema ndio huyo huyo, lakini kwa taratibu zao sio huyo huyo. Tumefahamu? Kwa vitabu vyao wanasema kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, kuna Mungu Takatifu, sio huyo huyo. Kwa maana sisi tuna Allah mwingine na wao wana Mungu wao mwingine. Tumefahamu? Na wao maana yake wamekufuru, wao Wakristo wamekufuru, kwa sababu Allah ni huyu mmoja, hana mtoto wala hana mwana wala hana sijui kwamba Roho Mtakatifu na nini, hana, yeye ni yeye tu Allah. Sasa hii kuingiliana maneno haya, yani kama wazee wa zamani watakuwa wanakumbuka, kuna vitu ambavyo vipo mpaka sisi vijana ambao tuko sasa hivi hatujui kwamba asili yake ilikuwaje, lakini ndio kwamba vishazoeleka katika lugha ya Kiswahili na vishakuwa hivyo. Nitakupeni mfano mmoja ili mpate kufahamu kwa wepesi zaidi, na naamini kwamba mtafahamu hivyo, kwa sababu mnaweza mkaona kama mepya, lakini sio mepya, mtafahamu na wazee watafahamu. Sisi kule chooni tunaita nini? Msalani. Sisi tumefahamu? Chooni tunaita msalani. Sasa Kiswahili sala ndio hii tunaitekeleza. Sala hii Kiswahili fasaha sasa tunaita sala, sio swala, sala Kiswahili fasaha ambacho kilichokuwa kimepita kwa hawa wataalamu wa Kiswahili sala. Sasa msalani ni kielezi, wanaosoma lugha wanajua kielezi, sehemu ambayo inatekelezwa nini? Sala. Sasa kwa nini iwe kule chooni isiwe hapa? Sisi tumefahamu? Kwa nini iwe chooni isiwe hapa? Kwa sababu sala inatekelezwa hapa, haitekelezwi chooni. Umeelewa? Sala inatekelezwa hapa, ndo hapa paitwe msalani hapa, isiwe kule. Mwingine ukisema hapa kwambia maana tumeficha ukali wa maneno. Ukisema chooni ndio ushaficha ukali wa maneno, kwa sababu kule kulikuwa kuitwe mavini na mikojoni. Simefahamu au hamjaelewa bado?
Sasa kwa sababu kuna vitu vimeingizwa mpaka sasa sisi wenyewe, yani kwamba ile lugha hatuijui, tunaona tunasema tu, tunaona kwamba tunazungumza fasaha, kumbe tunaharibu hata ile lugha yenyewe. Tumefahamu? Sasa ukifuatilia unakuta kwamba kwa nini litumike neno hili, lisitumike neno hili. Sasa nilipokuwa nikizungumza hivi darasa moja, kuna msikiti mmoja darasa moja, mzee mmoja akaambia uko sahihi kabisa. Yeye anaita mwanangu sababu ni mzee sana. Akaambia uko sahihi kabisa, na mimi naomba nikueleze ili ujue kwamba uko sahihi maneno yako. Sisi kule shamba, kwa hiyo pia akapata faida kutoka kwake. Anasema sisi kule shamba tulikuwa tuna choo na kuna chumba cha kubadilishia nguo. Kama mtu akitoka chooni anaingia kule chumbani anabadilisha nguo, akishatia udhu anasara mbili. Kile chumba kile ndio tulikuwa tunaita msalani. Sasa anawezekana kwa pengine mmoja ametuaja anaenda chooni, baada ya kwenda chooni kwa pengine kule chumbani akakuta mwenzake, akamkuta kule, akamuuliza yuko wapi? Yuko msalani. Kwa maana yuko wapi? Kule chumbani kubadilisha nguo. Kwa hiyo yule ameaga anaenda wapi? Chooni. Sasa ameaga anaenda chooni, watu wanasikia yuko msalani kwa sababu yule alimkuta yuko kule chumbani. Kwa hiyo watu wakaona kumbe msalani ndio kule chooni, kumbe msalani ni wapi? Kule chumbani. Kwa hiyo ikabadilika sasa, watu wakaona msalani ni chooni, msalani ni chooni. Nani alosema hivyo? Sisi tumefahamu, lakini ndio shafanya nini? Ishazoeleka. Sasa na haya maneno tunawatumia haya Mwenyezi Mungu nani? Bora mtu kupilizika mwite ya Allah. Ukiomba dua zako sema ya Rabbi, ya Allah, nijalie jambo fulani. Tumefahamu? Kwa sababu Allah anasema walillahi alasmaul husna fad'u biha. Allah na majina mazuri, muombeni kwa majina mazuri. Kwa hiyo hili wakati kwamba Wakristo pia wanalitumia neno hilo hilo Mwenyezi Mungu, na sisi tushaathirika, na sio sisi tu wa kawaida, mashehe manani wote, kwa sababu kuna mchanganyiko, manake tumeingiliana. Kwa hiyo manake ishakuwa lugha ambayo imechanganyika. Tumefahamu? Lakini usimkataze mwenzako akitumia, wewe mwache tu. Lakini wewe ukiomba dua zako, umefahamu, usitumie neno Mwenyezi Mungu, tumia kwa maneno, kwa majina yake. Baadhi ya wakati inawezekana hizi dua tunazoomba zikawa kwa pengine mtu kwa pengine amekaa mwenyewe usiku anaomba dua zake, au amekaa anaomba dua zake, Mwenyezi Mungu jalie jambo fulani, Mwenyezi Mungu jalie. Sasa unamuita kwa jina ambalo yeye hakujiita yeye. Nimefahamu au hamjaelewa bado? Sio jina lake. Mwingine anasema nimemwita kwa maana yake. Sio maana yake hiyo. Allah maana yake Allah sio maana yake Mwenyezi Mungu. Tumeelewa? Kwa hiyo wewe ukiomba dua zako mwenyewe kwa lugha yako ya Kiswahili, basi ukitaja kumtaja yeye Allah, sema ya Allah nijalie jambo fulani, ya Allah nijalie jambo hili, ya Rabbi nipe kitu fulani, mtaje kwa majina yake, ya Rahman. Na majina hata katika vitabu vidogo vidogo imeandikwa majina ya Allah. Tumefahamu? Na wengineo wale ambao waliowachukua ile majina kwa sababu wao pia shaathirika neno la Allah wakalitafsiri kwamba maana yake Mwenyezi Mungu. La, sio maana yake hiyo. Maana yake ataeleza hapa, ataelezwa hapa. Na ukienda katika tafsiri zote za wanazuoni kwamba utakuta maana yake ni hiyo. Utakuta maana hii ya Kiswahili ambayo sisi tunaisema. Umefahamu? Kwa hiyo utakuta maneno mengi ya Kiswahili yanatumika sio pahala pake. Maneno mengi ya Kiswahili yanatumika sio pahala pake. Lakini ndio Waswahili wenyewe ndio sisi. Sasa ukija kwa hao vijana hao tena ndio kuna balaa. Katika maskani zao, katika nini, utakuta neno tu unasema ile neno kweli la Kiswahili hili. Kwa sababu tayari wao wanafahamiana tu, lengo ni kufahamiana kwenda mbele. Kumbe neno limewekwa sio pahala pake. Naam, akasema Allahi, tamko Allah pale aliposema bismillah, tamko Allah, anasema maana yake huwa al-ma'luhu al-ma'budu, maana yake kwamba ni mwenye kuabudiwa. Maana ya Allah ni nini? Mwenye kuabudiwa. Tena sasa almustahiqu liifradihi bil ibada, mwenye kustahiki kupwekeshwa ibada peke yake, ndio maana ya Allah. Maana yake mwenye kuabudiwa kwa haki, ndio maana ya Allah, mwenye kuabudiwa kwa haki ndio maana ya Allah. Kwa hiyo sio maana yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiulizwa maana ya Allah, maana yake mwenye kuabudiwa kwa haki, ndio maana ya Allah. Na hili neno hili kwa lugha ya Kiarabu ilikuwa inatokana na al-ilahu, ikavunjwa vunjwa kilugha ya Kiarabu ndio likaunganishwa, ikapatikana kwamba ukisoma katika lugha ya Kiarabu kama vile annasu. Annasu maana yake ni watu. Ili neno ilikuwa unasu. Kwa hiyo ilipounganishwa alif na lam, ndio katika lugha ya Kiarabu kiondoshwa ile hamza, ikapatikana neno annasu. Kwa hiyo na hili Allah maana yake ilikuwa ilahu, ikaingizwa alif na lam, ikawa kwamba ikavunjwa, ikawa kwamba ile alif ikaondoka katika lugha, ikawa ni Allah. Ni katika mijengeko ya lugha ya Kiarabu. Soma lugha ya Kiarabu minyambuliko katika Kiswahili mna kitu kinaitwa nini, sarufi au nini? Sarufi ambayo mnanyambua maneno kutoka mzizi wake kwenda katika nini, kwenda katika nini mpaka kufikia sehemu nyingine katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo na katika Kiarabu vile vile ipo jambo hilo.
Ambayo ndio hiyo sarfu, ambayo ukiangalia leo neno sarufi ambao Waswahili wamelichukua huko katika Kiarabu, sababu kule Kiarabu inaitwa sarfu, huku Waswahili wanaita nini? Sarufi, ambayo ni maneno ni hayo hayo. Kwa hiyo Allah anasema kwamba ni mwenye kuabudiwa, anastahiki kupwekeshwa katika ibada, kwa maana mwenye kuabudiwa kwa haki. Anasema lima tasafa bihi, kwa yale ambayo anasifikana nayo Allah subhanahu wa ta'ala, min sifati al-uluhiyya, katika zile sifa za uungu. Maana kwamba Allah yeye ana sifa za kuabudiwa. Wa hiya sifatu al-kamal, nazo ni sifa za ukamilifu. Nazo ni sifa za nini? Za ukamilifu. Yeye Allah halali wala hasinzii, la ta'khudhuhu sinatu wala naum, halimchukui lepe la usingizi wala halali Allah. Hiyo kwake yeye ni sifa ya ukamilifu, lakini kwa mwanadamu kutokulala au kutokusinzia ni sifa ya upungufu kwa mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu lazima alale, ndio sifa ya ukamilifu. Sasa kusema mimi sijalala siku tatu, nilikuwa nafanya ibada tu, uongo huo. Naambia usitudanganye sisi watu wazima, wadanganye watoto. Nimefahamu? Kwa sababu mwanadamu mazingira yake lazima alale na lazima ale. Kuna vitu akitaka sitaki lazima vimpitikie. Na ikiwa hajalala ama labda anaendesha baskeli, anaendesha chombo, atasinzia, hata hujaona kashagonga tuseme. Kwa sababu ukamilifu wake lazima alale. Ukamilifu wake lazima ale. Ndio kuna kile kisa ambacho kinasimuliwa katika vitabu vya Kiswahili hivi. Vitabu vya Kiswahili hivi kwamba kisa kimoja, sijui darasa la ngapi nilishasahau. Simba aliulizwa siku moja, aliambiwa wewe kwamba wewe ni mbabe zaidi au kwamba yuko mbabe wako? Akamwambia mimi mbabe zaidi, hakuna mbabe wangu. Akamwambia mbabe wako yupo. Yuko wapi? Akagunguruma katika ule mwitu. Yuko wapi? Akamwambia mbabe wako yupo. Watu wakamwambia yupo. Ingia katika sehemu hii, kuna dio kubwa hivi. Dio mnalifahamu? Jumba hivi kubwa hivi. Kuna vile vidogo wanatoa ndege na yale makubwa ambao wanakuwa wanatoa nyama. Akamwambia ingia humo, kisha utamuona baba wako atakuja humo. Akaingia mle akafungiwa. Ananguruma, yuko wapi mbabe? Hamuone. Akamwambia wewe subiri tu. Siku ya pili sauti pia ikapungua. Yuko wapi mbabe? Ikapungua. Siku ya tatu ikawa hata kunyanyua mkono wake hawezi. Akawa je, baba wako umemwona hujamuona? Njaa. Umefahamu? Njaa. Akamuona mbabe wake. Akamuona mbabe wake, akamwambia huyo ndo mbabe wako. Baadaye tena akapewa chakula akarudi katika ule hasi yake. Na kuna siku mwalimu wetu mmoja alituambia kwamba hivi mnakijua chakula kitamu? Hebu nitajieni chakula kitamu. Kila mmoja pale akataja chakula chake. Wali kwa maharagwe, mwingine akataja chakula kingine pilau, mwingine akataja biriani. Unafahamu? Jawabu ikawa sote tumekosa. Akasema chakula kitamu ni kile ambacho unachokipata wakati una njaa kali ukakila ikaondosha njaa. Hicho ndio chakula kitamu. Na ni kweli ukiangalia, yaani wewe hujapata chakula isipokuwa kwamba ukapata chakula hicho kala ukaondosha njaa. Hicho ndio chakula kitamu. Au una kiu kali, akesha ukapata maji ya kuondosha nini? Hicho ndio kinywaji kitamu. Naam. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye halali wala hasinzii, na yeye anasifikana kwa sifa za ukamilifu.